أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa kutukutanisha katika siku hii iliyokuwa adhimu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipitisha ndani yake uwezo wake, akaonesha kwa kumwangamiza mtu ambaye alikuwa ni akidai uungu, ambaye ni Firaun. Hapajapata kutokea mtu aliyedai uungu isipokuwa mtu huyu katika stage ama katika hali ya juu kabisa. Siku ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha uwezo wake katika ardhi, kwa maana anaweza kufanya atakalo wakati autakao, namna itakayo, na katika mbwembwe azitakazo. Siku ya leo ni siku ya Ashura, kila mtu anajua ni siku adhimu, ni siku ambayo Mtume wetu sallam alisema kuambia watu wa Madina alipowakuta wanafunga siku kama leo, wakasema kwamba yaumun salih najja Allahu fihi Musa min Firauna, leo ni siku njema, siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Musa tokana na Firauni na watu wake. Madha qala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema nini? Faqala, akasema ana ahaqu bi Musa minkum, mimi niko karibu zaidi na haki zaidi na Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Mimi na haki zaidi ya Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Fasamahu alayhi salatu wassalam wa amara bisiyamihi. Bwana Mtume siku kama leo akafunga, na kadhalika akaamrisha watu kufunga hii siku ya leo, na akasema la in aish, kama nitaishi mimi, yani Bwana Mtume, mpaka mwaka ujao, basi la asumanna tasua, nitafunga na mwezi 9, yani jana manake angefunga Mtume anasema ningefunga mwezi 9 na mwezi 10 ili kwenda kinyume na Mayahudi. Wao wanafunga mwezi 10 tu, lakini Mtume akasema nini? Kama nitaishi mwaka ujao nitafunga mwezi 9 na 10 ili kwenda kinyume na Mayahudi, kwa sababu sera ya Mtume ni kwamba khalif alyahuda wa nasara, nendeni kinyume na Mayahudi pamoja na Manasara. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa imesadifu jambo hili jema katika siku hii adhimu. Hii ni sadfa na ni nadra kitu kama hichi kutokezea. Kwa kuwa kimetokezea, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa neema kama hii ametupa, ambayo sisi ametupa. Awalan. Athani, jambo la pili vile vile napenda kuwashukuru ndugu zangu wa sehemu hii ya Kigamboni kwa kuwa kweli mimi nilisema natamani kuja huku, lakini nilisema natamani kuja kujifunza, sio kuja kufunza watu, kwa sababu mimi sina nilijualo mnaponiona hapa. Hapa nilipo sina moja ninalolijua. Nimekuja huku na mimi nipate watu wanifundishe. Na qari hapa amesoma kijana wetu aya zilizo katika sura Adh-Dhariyat, aya 10 za mwisho kasoma. Kasoma kuanzia aya 50, subhanallah, kabla yake Akaenda nazo mpaka aya takriban ya 57 hivi akasita. Katika aya hizi kuna ibra kubwa sana ambayo pengine itakuwa ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Aya ya 50, Adhariyat ina aya 60. Sisi tutazungumza aya 50, aya moja tu katika sura nzima hii. Kama nilivyosema sijui kitu, lakini katika sura nzima tutachukua aya moja, na katika hii aya moja tunachukua maneno matatu tu, tuwazungumze haya matatu, tukimaliza basi tuondoka, si basi? Au kama kuna mwingine anajua zaidi atatueleza, labda Sheikh Imamu ataeleza zaidi, lakini mimi sijui chochote zaidi ya maneno matatu tu. Kwa hiyo mtanisikiliza maneno matatu, nikiyamaliza tutasema asalamu alaykum, tutaagana, basi habari imekwisha. Maneno gani basi? Aya ya 50, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Mimi nitazungumza fafirru ila Allah, thalatha kalimat, fafirru ila Allah, maneno matatu tu basi, maneno matatu tu ndio naomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe niyazungumze kwenu haya maneno matatu, na iwe ni amana kutoka kwangu kuja kwenu, nanyi muyafanyie kazi, ili mwenye siku ya kiyama Mwenyezi Mungu asije akatukamata mkamato ambao hatukuwa tukuambizana. Maana Allah anasema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum. Walau annahum, walau harfu tamanni, yani walau ya laitani, walau ingelikuwa, walau annahum, ingelikuwa wao, fa'alu, wanatengeneza, wanafanya, ma yale ambayo kwamba yu'adhuna bihi, wanapewa mawaidha kila siku wanaambiwa, lakana khairan lahum. Allah anasema lakana, ingelikuwa khairan lahum, bora kwao. Kwa hiyo na sisi tusije tukaingia katika mtego kama huu, yale tunaoambiwa tukayaacha, tujizungumze mambo matatu tu, lakini tukiondoka tukayafanyie kazi. Ndugu zangu, tunakubaliana ama tunaona matatu madogo? Naam, tunakubaliana. Maneno matatu tu tuyazungumze. Yaqulu subhanahu jalla sha'nuhu, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio tafsiri ya haraka haraka ya juu kwa juu. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Wa min almalum, na katika jambo lenye kuoleka ya kwamba kila mtu anapokimbia kitu anachokiogopa au mtu anayemwogopa au chochote kile ambacho anakikimbia, basi hukimbia against it, yani anakiondoka kile kitu. Ndio maana kukimbia. Nadhani mtakubaliana na mimi, ikitokezea hapa, la qaddar Allah, Mungu asijalie, limezuka bonge la joka limedondoka buu chini hapa, sidhani kama kuna mtu atakimbia kutoka kule aje huko, na hakika kila mmoja atakimbia toka hapa lilipoanguka ende mlango ule, mlango ule, mlango ule. Kweli si kweli jamani? Ndugu zangu, nataka tuongee, twende mkono kwa mkono. Na nikisema uongo mniambie Abdallah muongo, umetudanganya, mniambie kama hivyo. Ndo sunna hiyo. Hiyo ndo sunna. Saidna Umar alipanda juu ya mimbar akazungumza maneno, akasimama mtu akamwambia, lala, hatukufuati kwa sababu unatuambia mambo huyafanyi. Akasema kwa nini? Kwa sababu kitu kadha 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 kadha. Akawajibu pale pale, wakatosheka, wakaendelea. Kwa hiyo na mimi nikiona nasema jambo ambalo sio sema Abdallah sivyo hivyo, kama hamkusema mtapata dhambi. Kama hamkusema mtapata dhambi, kwa sababu mtakuwa mnanikhini. Lazima mniambie, bwana Abdallah unatudanganya, huna wake watatu wewe, tunakujua sisi. Basi nitasema kweli nimekudanganyeni. Huo ni mfano tu. Kwa hiyo kitendo cha kukimbia kinatokana na hofu. Wa fi'lan katika Qur'ani nzima kila pahala Mwenyezi Mungu anatuambia tumuogope. Fattaqullaha mastata'tum ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa haqqa tuqatihi. Ziko nyingi hizi. Enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, enyi muamini Mwenyezi Mungu. Katika sehemu nyingine akasema nini? Waliyakhsha alladhina law taraku dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Waliyakhsha, waogope. Alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim, waogope tena.
Falyattaqullah, waogope tena. Allah amekusanya kuogopa namna tatu: waliyakhsha, kuogopa; khafu, kuogopa; attaqwa, kuogopa. Yani Mwenyezi Mungu yeye anataka aogopwe, kila mara atuambia sisi. Mpaka kuna kipindi kamwambia mpaka Mtume, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, ewe mtume we muogope Mungu. Allah anataka aogope jamani. Lakini je, kumuogopa Allah ndio kama kumuogopa simba? Kumuogopa Allah ndio kama kumuogopa chatu? Kumuogopa Allah ndio kama kumuogopa dhalimu? Hapana, sio sawa. Anayemwogopa chatu anakimbia, anamkimbia. Anayemwogopa simba anakimbia, anamkimbia. Anayemwogopa nyoka anakimbia, anamkimbia. Je, anayemwogopa Allah anakimbia au hamkimbii? Hakimbii. Imam, nazungumza Kichina watu wafahamu.
Mbona hamjibu jamani?
Naam. Anayemwogopa Allah anamkimbilia. Kinyume nyume. Khaufu ya Allah tofauti na khaufu ya kitu chochote unachokijua wewe. Tumeelewana eh? Kwa nini? Kwa sababu wewe utamkimbia Mwenyezi Mungu, utakwenda kwa nani? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani asamehee dhambi zaidi ya Allah? Wewe ni mkosaji, wewe ni una mapungufu, wewe ni mukhti, wewe unateleza, wewe una machungu zima ya ajabu ajabu unafanya ukiingia chumbani ukiwa peke yako, watu hawakuoni, kwa makusudi na kwa bahati mbaya. Utakimbia kwa Allah, utakwenda kwa nani ambaye atakusamehea makosa yako? Hakuna. Hakuna. Kwa kuyajua haya ndio maana Allah akatuambia kwa kinywa kipana kabisa, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Kila siku inapokwenda, dunia inapokwenda, ndio hali inapozidi kuwa ngumu katika ardhi. Serikali za kidhalimu, za kitwahuti, viongozi hali kadhalika, wazee kwa watoto hakuna uadilifu, watoto kwa wazee hakuna uadilifu, biashara dhulma tupu, tunavyoishi matatizo matupu, zina imekithiri, liwati imekithiri, watu kwenda uchi imekithiri, wizi umekithiri, kuuana ndio usiseme tena. Hal kadhalika wao walikuwa wakiuana mtu mmoja mmoja zamani, anabua panga mtu anakufa, anatiwa kitanzi anakufa. Sasa hivi hakuna panga wala kitanzi, linapigwa bomu hapa msikitini hapa, watu wote 100, 150, 200, 300 kufa mara moja. Yamekithiri machafu. Twende wapi ya Allah? Ndio unaambiwa fafirru ila Allah. Unaambiwa nini jamani? Fafirru. Jamani, mbona hamsomi aya za Mwenyezi Mungu? Unaambiwaje? Fafirru ila Allah. Hii ni Qur'ani jamani. Qur'ani ni maneno ambayo unaposema herufi moja unapata thawabu 10. Hapo ukisema fafirru, fe 10, fe nyingine 10, re 10, wau 10, alifu 10. Fafirru neno moja thawabu 50. Ila alifu thawabu 10, lam harfu 10, yau pal maksura thawabu 10, thawabu 80. Fafirru ila Allah thawabu 5, alifu lam lam he 4. Ukisema fafirru ila Allah tayari una thawabu 130. Ukisema nini jamani? Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Walimadha lam nafiru ila Allah? Na kwa nini tusikimbie kwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini hatukimbilii kwa Mwenyezi Mungu? Tunakimbilia kwa wanadamu wenzetu matatizo yanapotufika. Kuna watu hapa, mtu ana partner wake, ana klabu yake, ana marafiki zake hivi, akipata matatizo anatarajia wale ndio watamsaidia. Tuko hapa. Kuna wengine wana kikundi fulani hivi, si cha kusaidiana, si kikundi cha udugu, kikundi cha kadha, wana huko, yeye akipata matatizo wale watamsaidia. Mwingine ana kikundi cha karata watamsaidia. Mwingine ana kikundi sijui cha wacheza mpira watamsaidia. Kila mmoja ana kikundi fulani anadhania kwamba wale ndio watamsaidia. La, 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 la. Hapana ndugu yangu. La mafarra min Allah illa ilaihi, hakuna kwa kukimbia toka kwa Allah isipokuwa kumkimbilia Allah mwenyewe. Man i'tamada ala nnasi dhalla, anayetegemea watu atateleza. Anayemtegemea rafiki kila siku ataondoka.
Anayemtegemea kiongozi kwa siku atapinduliwa vile vile na atakufilia mbali. Waman i'tamada ala Allah, na yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu, kwa hakika huyo fala dhalla wala malla wala qalla wala salla wala hatetereki, hatelezi wala hendi rongi. Sisi watu wa leo tumekuwa kama kenge. Sijui, nadhani watu wa Kigamboni Kiswahili mnakijua zaidi kama sisi watu wa Zanzibari. Kule Zanzibar kule kwetu kuna mnyama anaitwa kenge. Sijui mnamjua? Ehe, kama guruguru mkubwa wake, kama mamba wa chini yake, kenge. Kenge ndo kama sisi watu wa leo. Sie mkasema Almundhir unatutukana, sikutukana nini? Sikiliza kwanza mpaka tumalize kusema kwamba hapo kweli. Kenge anaishi bahari, anaishi mtoni na nchi kavu. Akitoka mtoni akaenda nchi kavu, kule nchi kavu anahangaika atafuta chakula. Sasa ikija mvua, imekuja wiki mvua kubwa kabisa, kenge anatoka mbio kule nchi kavu kule, anakimbia mvua. Anakimbia nini? Mvua. Anakimbilia wapi? Anakwenda katika maji. Chui anakwenda kuchopa katika maji mle. Sasa unajiuliza huyu kakimbia nini? Anakwenda wapi? Si tunaelewana jamani? Mmenielewa? Afadhali ile mvua ingemwamkia pa pa pa, lakini maji kenda kajichoma kabisa. Ndio akili zetu sisi watu wa leo, tunapopata matatizo tukawakimbilia binadamu wenzetu baada ya kumkimbilia nani? Allah. Baada ya kumkimbilia Allah. Sana sana wanadamu wenzio watakusikiliza, mwisho atakwambia nini? Mwenyezi Mungu atakuafu. Mungu atakuafu, Mungu atakusahilishia, basi tutakuombea dua. Kwa nini usiombe, usikimbilie kwa Allah moja kwa moja? Ndio maana Allah atuambia nini? Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Fafirru, alfirar laweza likawa ni neno gumu kwetu, pengine hatufahamu maana yake nini. Pengine watu mpaka sasa hivi wanajiuliza huyu Almundhiri hii fafirru nakusudia nini? Lazima tuwe katika peji moja kwanza, tukubaliane fafirru maana yake nini. Firru yani alharab ama hurub, ni kutoka mbio, mbio ambazo hazina mfano wake. Nimerudia tena mfano wa kwanza, akianguka chatu hapa, basi watu watatoka mbio ambazo hazimithiliki. Hizi mita 100 hizi ama hizi mita 200 au marathon hivi, hizi mbio gani hizi? Huwezi kuzijua. Atatoka mbio mtu ambazo kwamba hajapata maisha yake kwenda mpaka wanasema wenyewe tambichambelecho kisigino kinagusa kichogo, ile namna mguu unavyokwenda mbio. Jamani, kweli si kweli ndugu yangu? Nasema lazima niulize hivi, nikisema uongo mniambie, msione tabu na mtapata thawabu. Na mtapata nini? Thawabu mkiniambia nini. Hili neno fafirru, hii ni aya Mwenyezi Mungu, na maneno ya Mungu mara nyingi yanakuwa magumu mpaka masahaba wanajua maana zake. Fafirru ila Allah, yaqulu Abdullah ibn Abbas, fafirru ila Allah ay bitauba. Anasema Abdullah ibn Abbas, mmoja katika masahaba, mwanafunzi wa Mtume, fafirru ila Allah, yani kimbilieni kwa Allah kwa kutubu, kwa kuleta toba. Mwingine Muhammad ibn Abdullah, mjukuu wa Saidina Uthmani huyu, akasema fafirru Allah, yani kama vile waliohama Maka masahaba wakenda Madina, watu wakimbie katika nchi za kitwahuti kama hapa kwetu, uende katika nchi za Kiislamu, hata sijui wapi, hakuna, wakimbie hivyo. Mwingine akasema ihtarizu min kulli shay'in duna Allah, fafiru ila Allah, maana nini? Jitengeni na kila kitu ambacho sio Mwenyezi Mungu, mkimbilieni Allah. Mwingine Abu Bakar al-Warraq naye akasema fafirru ila Allah, yani fafirru ila taati Allah min taati shaitani, kimbilieni katika taa ya Allah na kutoka katika taa ya nani? Ya shaitani. Mwingine Al-Junaid, mmoja katika maimamu wakubwa kabisa, akasema fafirru ila Allah, inakusudiwa kutoka katika mabatili, katika mambo ya haramu ya haramu kwenda katika mambo ya halali. Wengine wakasema kimbia tokana na nafsi yako, inna nafsa al-ammaratun bisu, nafsi yako ndo adui yako wa kwanza kabisa. Kimbia toka katika nafsi yako, nenda katika uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhimu fafirru maana yake ni kimbia toka katika kila kitu, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana fafirru kwa kifupi. Tayib, kukimbia ni wajibu. Leo tunakumbushana tukimbie twende kwa Allah, kwa sababu itafika pahala tutataka kukimbia na hapana tena pa kukimbilia.
Sisi tunaelewana hapa? Mwenyezi Mungu anasema fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar. Mwenyezi Mungu anahadithia uko namna kukimbia ambapo utakataka wewe, kila mtu atakukimbia siku hiyo. Fa idha bariqa albasar, macho yatapokodoka yakawa juu chini chini juu. Wa khasafa alqamar, mwezi na ukapatwa. Wa jumia ash-shamsu wal qamar, mwezi ukakusanya na jua. Subhanallah, hicho ni kiyama ndugu zangu. Ni nini hicho? Kiyama. Mwanadamu akikiona kiyama, yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, mwanadamu siku hiyo atasema wapi nikimbie leo, nikimbilie wapi? Kasahau kwamba yeye ndiye yule ambaye aliambiwa nini? Fafirru ila Allah. Aliambiwa zamani, kimbia uende kwa Mwenyezi Mungu. Yeye akaona haya si maneno mazuri, haya mambo hayamfai, akayadharau. Sasa imekuja kipindi yeye ndo anauliza aina almafar, wapi tukimbilie? Ila rabbika yaumaidhin almustaqar. Anajibiwa hakuna kwa kukimbilia siku hiyo, kitulizo ni kwa Allah peke yake. Kwa hiyo sisi tutanabahi leo kabisa kabla ya kesho, kabla ya hiyo siku ambayo kila mtu atataka kukimbia. Tukimbie leo, tukimbie leo, tuende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, maimam wameweka maneno wakasema kwamba biqadri alhadaf, na maneno haya nataka miyakamate jamani. Jitahidini ndugu zangu, tusio watu wenye kusikiliza mhadhara. Jitahidi kuwa unajifunza, hata kama ukajifunza maneno matatu yachukue. Usiwe mtu mwenye kusikiliza, usiwe kabisa mtu mwenye kusikiliza, kuwa mtu mwenye kujifundisha. Hata maneno matatu yakamate. Kwa kawaida anayejifunza hajifunzi elimu yote siku moja, si kweli? Anajifunza qasdan qasdan, taratibu, kidogo kidogo kidogo, mpaka mtu anajua. Panatokea siku, panatokea kitu anasema kabisa, nakumbuka kuna siku shekhe alisema kitu kadha kadha kadha, kishajua. Sasa kuna hii kaida, kuna formula inasema hivi, biqadri alhadaf, biqadri alhadaf takunu sur'atu alintilaq, biqadri alhadaf takun sur'atu alintilaq. Manake nini? Manake kwa ukubwa wa jambo ambalo unakimbilia ndivyo itapokuwa spidi ambayo unatoka kukimbia. Kwa mfano, ukimtazama mtu ambaye anarusha mkuki katika mashindano ya mkuki, basi haja yake mkuki ule ufike kule mbele, lakini hapigi hivi yule, anapiga juu. Sijui na nyinyi mnaangalia michezo au mimi peke yangu? Na biqadri alhadaf takunu sur'at alintilaq, anapeleka juu. Lengo lake yule ni kule, sio hapa. Aim yake, hadaf, goal, main aim ni kule, sio hapa. Anapeleka juu kabisa, lakini mwisho wa habari anafika kule, ndo alikolenga kule. Hii ya kwanza. Pili, mchezaji wa mpira goalkeeper anapotaka kupiga shuti lende kule, labda dakika 80 labda hivi, pana dakika 10 na watu wako magoli mawili bila, analipiga pira lile, hapigi hivi, anapiga wapi? Jamani, mbona mnanifanya naongea pekee yangu kama mwehu? Watu wa Kigamboni ndio mlivyo hivi? Ngoja nikudusheni kwa Mtume kwanza. Mtume katika hadithi zake anasema kwamba katika mafundisho watu lazima wawe live. Watu wawe vipi? Live. Na ndio maana katika hadithi ya Jibril maarufu ile, kunna julusan inda sallam, tulikuwa tunakaa na Mtume, Jibril akaja kufundisha dini, akasema nini? Akasogea mpaka akawa karibu, mpaka magoti yakakutana hivi, wakakaa uso kwa macho, wakazungumza. Na baada ya kuondoka Mtume kawageukia masahaba. Mtume kabla hajasema kitu, masahaba kabla hajauliza, Mtume kawauliza, atadri man sail, mnajua nani alokuja yule? Kwa nini kawauliza? Kwa sababu walikuwa live, walikuwa na naye sambamba, walikuwa wanachunguza. Umar kamchunguza mjaji mpaka nguo alovaa, kavaa nguo mpya, haina alama ya vumbi, nywele zake nyeusi, kapendeza, Kiumbe sahihi, haonekani kutoka mbali, haonekani kama kachoka, kachunguza kila kitu. Hivi ndo namna watu wajafundisha, ndugu zangu. Don't be passive, usiwe mtu wa kupitwa hivi umekaa kama kwamba mtu ambaye umechoka unasubiri kufa. La, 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 la. Sio namna hiyo. Tumeelewana eh? Tuwe live, twende pamoja. Mwenyezi Mungu inshallah atakupa kitu katika maneno kama utakamata na kitakusaidia. Amini Mungu. Basi atalipiga yule goalkeeper pira kwenda juu. Utafikiri kule juu na kuna goli. Hakuna goli kule, goli ni kule mbele. Lakini ndo hadafu yake ile. Biqadri alhadaf takunu sur'a al-intilaq. Tumeelewana eh? Ehe. Kadhalika kama kuna mbio, kuna watu wanakwenda mita 100. Basi ile namna ya utokaji wao si kawaida. Mtu anatoka nduki si kawaida, tofauti na yule mtu ambaye anakwenda mbio za marathon. Sijui mnafahamu hapa, sijakuwa na marathon ni mbio ndefu, kwa hiyo mtu anatoka taratibu tu, na usije ukashangaa huyo aliotoka huko anakunywa maji akawa kwanza, na aliotoka mibio kweli kweli yule kafika nusu ya njia, utafikiri panya kama na mlango anapepesuka hivi, hajui afya ama hai. Tumeelewana sijui? Biqadri alhadaf takunu sur'atu al-intilaq. Kwa kadri ya lengo lilivyo ukubwa wake, ndio namna ambayo spidi ya kutoka inakuwa kubwa. Sasa turudi ndani ya Qur'ani ili tuone namna gani Mwenyezi Mungu ametuonesha haya malengo namna yanavyokuwa, ili kila mtu akiondoka hapa ajue kwamba kweli twatakiwa tuende spidi ya mwisho kabisa. Qur'ani ndio itatueleza namna gani spidi tutatakiwa sisi tuitumie. Katika Suratul Jumaa Mwenyezi Mungu anasema katika subhanallah, katika Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk, aya 15, yaqulu subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wakulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Allah anasema huwa alladhi, ni yeye ambaye kwamba ja'ala lakumul arda dhalula, kaijalia kaifanya ardhi kuwa ni dhalili, inakutiini ardhi inakutii. Ukiamua kupanda mchicha utaota mchicha. Wewe Muislamu tena pengine shekhe, lakini ukipanda bangi utaota bangi hiyo hiyo. Ardhi asemi kwamba sikubali mimi wewe shekhe, hakuna hicho. Jamani, tunafahamiana sijui? Nataka twende hatua kwa hatua, mtu asije akasema hapa tumembambikiza. Shekhe akipanda bangi itaota hiyo ti, itaota tu, kwa sababu ardhi inafanya nini? Inatii. Tumeelewana eh? Dhalil. Basi akasema nini Allah? Famshu fi manakibiha, tembeeni. Manakibi ay khabaya, yani katika kila kona ya ardhi tembeeni katika kutafuta riziki. Na ndio maana hapa kila mmoja katika akili yake anajua kesho mimi hapa nikiamka tu niko Chamanzi, kuna nini? Kule mimi nalima. Mwingine nikiamka tu niko Tegeta, kuna nini kule? Kule kuna biashara. Mwingine kila mmoja katika sisi ana mipango yake katika hii ardhi. Kweli si kweli ndugu zangu? Amri ya Mungu hii. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, na mle riziki ya Allah. Famshu, tembeeni. Famshu maana nini ndugu zangu? Tembeeni. Hiyo ikamate vizuri. Famshu, tembeeni katika ardhi, mle riziki za Mwenyezi Mungu. Ajabu ni kwamba sie wanadamu katika kutafuta ardhi hatutembei bwana. Tunakimbia katika kutafuta riziki. Tunakimbia kimbio si kawaida. Hapa kila mmoja riziki anayekimbilia mbio, utasema roho yake isije kamtoka hapa. Kila mmoja anapupa na riziki. Na mshairi anasema la ta'jalanna birrizqi, la ta'jalanna falaysa arrizqu fil ajal, arrizqu fil lawhin maktubun ma'al ajal, falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna wala lakinahu khulqa al-insana min ajal. Anasema mshairi, usiwe na pupa katika kutafuta riziki. Riziki haipatikani kwa maguvu. Riziki haipatikani kwa ujanja. Riziki inaandikwa na Allah tangu katika tumbo la mtu mamake, inaandikwa riziki yake. Kama utasubiri basi riziki itakufuata wewe. Na ndio maana Allah akatuambia riziki usikimbilie mbio, tembea katika ardhi kama hali ya kawaida. Tunaelewana eh? Hii hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mabadiliko ya kuonesha spidi katika Qur'ani. Fafirru, ile alfirad na kwenda tofauti. Hatua ya kwanza tumeona namna gani ya kutembea. Hatua ya pili yaitwa sa'yu. Yaitwa nini ndugu zangu? Sa'yu ni kuchapuka. Kuchapuka, umeona dadale amesimama utakupanda pale unachapuka haraka haraka, ndio sa'i ile.
Sio kutembea tena. Na ndio maana ukamfuatana na mwenzio kavaa kanzu kama mimi na joho hivi, ukamwambia bana pantoni imefika, akajifanya shekhe changamka bana wewe. Unamwambia yule bwana. Tumeelewana eh? Unaambia fanya nini? Achangamke. Kwa hivyo kuna kutembea na kuna kuchangamka. Sa'yu ni kuchangamka. Kuchangamka Allah ametuambia katika jambo la sala. Aliposema katika Aljumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Pakinadiwa swala katika siku ya Ijumaa, fas'au, changamkeni. Hajasema famshu, nendeni tembeni. Kasema changamkeni, mwende katika sala. Wadharul bai'i, na muache biashara, kuuza na kununua. Angalia tofauti kati ya riski na kati ya sala. Katika riski umeambiwa tembea, lakini katika sala umeambiwa nini? Changamka. Kwa nini? Kwa sababu hadaf, lengo limebadilika. Si tumeelewana sijui? Riski ni lengo la kidunia. Ukikata roho tu huhitaji wali wala mchuzi wala riziki yote nyingine. Unahitaji nini? Rahma ya Allah ambayo swala ndio itakupatia. Kwa hiyo lengo limetoka katika riski limekwenda katika swala, na vile vile namna ya utokaji, intilaki yake vile vile badilika. Hakuna tena kutembea, kuna kuchangamka. Wazi jamani, tuko pamoja? Namna gani tumeona kulivyobadilika, lengo limebadilika na vile vile namna ya uendaji imebadilika, eh? Hii ya pili. Ya tatu, musaraa. Yaitwa musaraa. Musaraa ni nini? Ni kwenda mbio. Kwenda mbio ndio musaraa. Allah akasema nini? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Wasari'u, kimbilieni. Lengo limebadilika. Lengo la riski tembea, lengo la swala changamka, chapuka, lengo la msamaha wa Allah kimbilia mbio, kwa sababu bila msamaha wa Allah huwezi kuipata pepo. Wasari'u, kimbilieni ila maghfiratin min rabbikum, katika msamaha wa Mwenyezi Mungu wetu, wa janna, na kuikimbilia pepo. Kimbilia, tumeambiwa kimbia mbio. Allah ndipo alivyotuambia. Sasa hii ni hatua namna ya tatu: tembea, changamka, kimbia. Twende katika hatua ya nne sasa, wa huwa mahallu shahidi. Na hapa katika sehemu ya nne hapa, this is the point of our muhadhara. Hii ndio nukta ya mhadhara yetu wa leo. Hapa nukta ya nne. Nukta ya nne Allah akasema nini? Akasema kwamba fafirru ila Allah. Fafirru ila Allah. Huku sio wasari tena. Kiswahili hata sijui neno gani tutumie. Maana Kiarabu ipo, kuna hiyo mashiu ya kwanza, tukasema ya pili kuchapuka kama katika sala, tukasema ya tatu musaraa ya kwenda mbio katika riski, katika sala, katika msamaha wa Mwenyezi Mungu. Katika kwenda kwa Allah sasa unaambiwa firru, nenda mbio ambazo hazina mfano wake. Tunaelewana jamani? Tunarudia msingi wetu ule, biqadari alhadaf takunu sur'atu alintilaq. Kwa namna ya lengo unalolikimbilia ndivyo unavyokuwa spidi unayokwenda. Spidi ya mwisho kabisa unaambiwa nini? Kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, fafirru ila Allah, nenda kwa Mwenyezi Mungu. Na hii fafirru, hiyo alfirar, narudia tena, ni mwendo ambao hauna mfano wake. Na ndio maana wale wazungu wakatengeneza gari ambalo ndio spidi kubwa kuliko magari yote, gari linalotembea 60 kilometers per hour, kilomita 360 kwa saa moja, wakaita Ferrari. Wakaita nini jamani? Ferrari. Hilo ndio gari la kwenda spidi kali kuliko magari yote ulimwenguni, Ferrari. Wamechukua kule kule firru, farra ya firru, firar. Tuko pamoja jamani? Bonge la spidi halina mfano wake, wakaita Ferrari. Spidi hiyo shekhe, tunatakiwa twende kwa Mungu tu basi. Fafiru ila Allah, hakuna kwingine. Sasa turudi katika Qur'ani, twajifundisha kwamba kwa kiasi cha spidi yako unayorudi kwa Allah Ndio spidi hiyo hiyo ambayo utakuja kuitumia katika sirato siku ya kiyama kupita, na spidi hiyo hiyo ndio itakufikisha peponi, na uko peponi utaweka katika daraja kwa kiasi ya spidi hiyo hiyo. Your speed will dedicate everything for you. Spidi yako ndiyo itakayoamua kila kile ambacho utakipata kwa Mwenyezi Mungu. Kutokana na nini ndugu zangu? Kutokana na nini? Spidi yako utakayokwenda ndiyo itakayoamua yale yote ambayo utapata mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu wema wataingia peponi, hili jambo liko wazi kabisa. Watu wema wataingia peponi, jambo liko wazi kabisa. Lakini huko peponi vile vile watu watakuwa wataingia kwa mujibu wa spidi zao ambao duniani walikuwa wanakwenda. Tumeelewana eh? Qur'ani kila mara anasema inna lilmuttaqina mafaza. Eh? Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun qad aflaha almu'minun. Ziko aya nyingi zaeleza namna gani wacha Mungu wanapasa. Lakini kumbe hata hawa wacha Mungu wenyewe hawa nao vile vile watapata mambo makubwa makubwa kulingana na spidi zao waliotumia kurudi kwa nani? Kwa Allah. Kulingana na fafirru ila Allah. Kulingana na nini ndugu zangu? Fafirru ila Allah. Tuangalie ukweli wa maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Az-Zumar aya 73, asema kuhusu watu wa peponi hao, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Maneno haya wataambiwa wacha Mungu waliokuwa wameshafanikiwa. Wasiqa alladhina ittaqaw, wataongozwa waliomcha Mungu duniani hapa, ila aljannati, kwenda peponi, zumara, makundi makundi. Ah, jamani nyewe mshafanikiwa. Yani kama hapa feri hapa wakaja watu ambao ni wageni, wanakuja hapa, wanakuja msikiti huu, wakifika pale wengi makundi makundi hivi, basi wanaongoza, jamani nyie nendeni kwa hivi, piteni kulia, utakuta panda hapa, panda hapa, mpaka wanaingia msikitini. Ndio siku ya kiyama ndio pepo itakavyokuwa hivyo. Wasiqa alladhina ittaqu rabbahum, wataongozwa, watafunguliwa, nendeni jamani, jamani nendeni nyie mlikuwa mmcha Mungu, nendeni mwende peponi. Zumara hata idha jauha, mpaka watapofika wakaikuta ile pepo. Hata idha jauha, watafika mpaka mbele ya pepo pale. Wafutihat abwabuha, lango geti la pepo likafunguliwa. Waqala lahum khazanatuha, na wale walinzi wa peponi watasema kuambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Kwa kifupi watatolea salamu, salamu alaikum, tibitum, mmefanikiwa, fadkhuluha khalidin, ingieni mkakae milele. Ndugu zangu, hawa ni nani? Wacha Mungu. Nani hawa? Wacha Mungu. Duniani walikuwa na spidi kubwa kabisa katika kwenda kwa Allah, lakini kama tulivyosema, spidi yako ya kuingia peponi vile vile yatarajia spidi yako ya kurudi kwa Mungu hapa duniani. Tumeelewana eh? Tayib. Nisaidie picha. Twende katika sehemu ya pili. Kuna wacha Mungu wengine na vile vile ni wacha Mungu, lakini kwa sababu spidi yao ilikuwa ni kubwa katika kurudi kwa Allah, Allah akasema nini? Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id. Wa uzlifatil janna, na itakaribishwa, italetwa pepo lilmuttaqina, kwa wacha Mungu iwe karibu. Jamani, tunafahamiana sio hapa? Asema hivi, wale wa kwanza waliambiwa nini? Wasika, wataongozwa hivi. Haya, nendeni jamani, nendeni geti lile mkaingie. Wakifika pale geti linafanya nini? Linafunguliwa. Hawa wa pili naambiwa pepo italetwa kwao. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina, itasogezwa pepo kwa ajili ya wacha Mungu. Sijui tofauti mmeiona hapa? Tofauti ndugu zangu mmeiona lakini? Ehe, tofauti kwa sababu ya nini? Spidi yao ya kurudi kwa nani? Kwa Allah. Wote watu wa peponi, lakini wale wamepelekwa mpaka getini, hawa pepo imechukuliwa imepelekwa kwao. Haya, twende watu kundi la tatu. Kundi la tatu ni wale ambao wamekwenda bonge la spidi kwa Allah, Spidi ambayo haisemeki. Kwa hiyo tofauti kabisa na wa kwanza. Wataingia peponi, lakini Allah anasema nini? Anasema nini? Yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda. Subhanallah. Allahumma ja'alna ma'ahum. Allahumma ja'alna minhum. Yauma nahshurul muttaqina, siku tutakapowafufua tukawatoa wacha Mungu kuwapeleka wapi? Ila arrahmani, kwenda kwa Allah mwenyewe. Wafda, hali ya kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Wale wa kwanza walipelekwa mpaka getini wakafunguliwa. Wale wa pili pepo ilisogezwa wakaingia. Watatu wao hakuna pepo, wao wanakwenda kwa Mungu mwenyewe. Hivi jamani, mnanifahamu tusema au napiga kelele tu? Naam. Wewe tutoe mfano hapa duniani. Tumealikwa hapa Ikulu. Sisi mashehe tuna kawaida kualikwa iftari ya Ikulu. Tukafika kule, sisi tusiojulikana julikana Mburu Mbatari, tukafika kule, nye nani? Na sisi tumeitwa hapa. Tumeitwa. Mna kadi we? Mnayo kadi mzee. Njoo njoo. Mnapelekwa mpaka katika holi, mnawekwa pale. Haya. Wamekuja mashehe wengine kundi la pili. Wakafika pale. Ala mashaallah mmefika eh? Bas tayib, karibuni karibuni. Pale wakapelekewa pale pale chakula katika chumba cha kwanza kabisa. Tumeelewana eh? Baadaye sasa wamekuja mashehe wengine sasa. Mashehe wa serikali hao. Hao walipofika tu mtu mzima kainuka mwenyewe. Shekhe umekuwa no sala. Katoka pale alipo mheshimiwa kawafuata wapi? Kule waliko. Jamani, nimeona tofauti sijui? Tumeelewana eh? Kutokana na spidi ya nini? Kurudi kwao kwa Mwenyezi Mungu. Mashekhe watu watakula kule tambi, ndizi. Utasema kule nyumbani kwako hawali. Tumeelewana eh? Watakula alhamdulillah, wamekaribishwa, watapewa. Lakini wale wenyewe hasa wale mtu mzima mwenyewe kainuka pale alipotoka, ala shekhe, mara kafika pale, kafika pale, mara. Sasa ndio unaambiwa wale watakwenda kwa spidi kubwa kwa Mwenyezi Mungu watapelekwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu wafda, special guest kwa Mwenyezi Mungu, watu maalum Mwenyezi Mungu wale wachagua. Jamani, tuko pamoja sijui? Nani hao? Hao ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah anasema wapenzi wangu hawana wasiwasi hata siku moja wala hawahuzuniki. Katika hadithi al-Qudsi, hadithi ya Imam Bukhari, kasimulia Abu Huraira, kasema Mwenyezi Mungu, Mtume kasema, alafu Mwenyezi Mungu kasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, anayemfanyia uadui mpenzi wangu, Allah anasema yeye, huyo mimi nimemtangazia vita. Bana, kuna watu hapa ulimwenguni pengine hawajulikani bana, lakini hao ndio wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wala hawavai joho kama mimi wala kilemba kama mimi. Utamkuta pengine msikitini mtu yuko dhalili kabisa, unamdharau kabisa, huyo ndio mpenzi wa Allah, pengine wewe hujui. Jamaa, tunaelewana sijui? Allah akasema kwamba man aada li waliya, anayemfanyia uadui mpenzi wangu, faqad adhantuhu bil harbi, kantangazia mimi vita. Lakini njia za kufika spidi hiyo ni nyepesi na ndugu zangu, mtu asije akashangaa kwamba hao watu wakubwa, hawa ni watu kama wewe shekhe, lakini spidi zao ndo zimekuwa kubwa. Tumeelewana eh? Allah akasema nini? Wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, hajakuja kwangu kwa spidi kubwa mja kuliko ile ambayo mimi nimemfaradhishia. Ina maana ukitaka kuwa mpenzi wa Allah, nenda kwa spidi kubwa kabisa katika mambo Allah aliyomkufaradhishia, as-sala, az-zaka, Ramadhan, al-hajj na mambo mengine. Nenda katika namna ya hali ya juu kabisa, spidi kubwa kabisa. Hakuna mambo ya miujiza. There is no shortcut. Mambo ndo haya haya. Hudhuria swala katika jamaa, tena uende kabla hapajaadhiniwa. Ukisubiri kuadhiniwa, wewe umeitwa, basi unasubiri mpaka uitwe. Mimi sidhani kama kuna mtu unampenda unayempenda huendi mpaka akuite. Mimi sidhani kitu kama hiki jamani. Au nyewe mnafikiria hivyo? Naam. Nasema hivi, mtu unayempenda huendi mpaka akuite? Si kweli. Unajipeleka hasa. Au unasema nilisikia kama unanihitaji. Kakuhitaji nani bwana, unajipendekeza tu. Tumeelewana eh? Wama taqarraba ilayya abdi Na hatajikurubisha mja kwangu kuliko atakapojikurubisha kwa nawafili, sunna hizi. Hata uhibbu, Mtume Allah anasema mpaka nitampenda. Yani wewe ukishakuwa katika fardhi, sasa jibidishe katika sunna. Kama hii leo Ashura, na walofunga leo wanaweza kufunga na kesho vile vile, wakafunga na kesho kutwa vile vile, wakafunga mtondogo, wakafunga nyingine. Hiyo ndio nini bid'a? Bwana wewe, hebu uliza kwanza, usitoe hukumu tu. Aliyefunga leo kafunga Ashura Jumanne, aliyefunga kesho kafunga nini? Kafunga 11. Tumeelewana? Anaambatanisha na hizi siku mbili au siku moja alifunga Jumatano hiyo. Aliyefunga Alhamisi ni sunna kufunga Alhamisi, Mtume akasema fungeni. Aliyefunga Ijumaa anafunga nini mwezi 13, 14, 15, Ijumaa mosi kama sikosei. Kama wataka sunna basi wallahi alazim utazikuta chungu zima zimekukaa na pengine usizimalize. Spidi kubwa kutakwenda kwa Allah. Mtume Mwenyezi Mungu anasema kwamba hajajikurubisha kwangu mja mpaka nimpende kuliko anavyojikurubisha kwa mambo ya sunna ambayo mimi ninayapenda. Jamani, tuko pamoja mpaka hapa? Hatta uhibbu fa idha ahbabtuhu, basi nitakapompenda, kuntu samaahu, mimi nitakuwa ndo sikio lake, alladhi yasma'u bihi, ambalo anasikia, wa kuntu basarahu, mimi nitakuwa ndo macho yake, alladhi yubsiru, ambayo anayaona, wa kuntu, mimi nitakuwa ndo mkono wake ambao anatembea anagusa. Ina maana kuna viumbe ambao wanaona kwa uono Mwenyezi Mungu, wanasikia kwa siku Mwenyezi Mungu, wanashika kwa kushika kwa Mwenyezi Mungu, na wanatembea kwa kutembea kwa Allah. Kivipi? Ni kwamba hendi pahala pa haramu, hasemi neno la haramu, hasikilizi mambo ya haramu, hashiki kitu cha haramu. Ana kile anachofanya ni kile kitu ambacho Allah anamridhia. Huyu spidi yake ni kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Jamani, tuko pamoja jamani? Fafirru ila Allah, twendeni pamoja. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Kule mwisho kuna maneno mazito Mtume kasema, inni lakum minhu nadhirun, mimi ninakuonyeni. Fikiria wewe mwanao kafanya jambo alafu kusema we taadabu, ninakuonya. Mtoto atakuwa mdogo kama paka aliyotiwa maji hivi, kwa sababu ni maonyo. Kaifa sisi Waislamu, Allah anamwambia Mtume, waambie mimi ninakuonyeni, inni lakum minhu nadhirun mubin, mimi kwani ni muonyaji niliye wazi na kuonyeni na mambo kama haya. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Labda turudi haraka haraka kwa masahaba tuangalie kaifa kanat alfiraru, kaifa kanat firaruhum ila Allah, vipi walikuwa wao wakirudi kwa Mwenyezi Mungu. Tuende kwa masahaba kwanza. Katika kitabu Al-Mustadrak lilhakim Al-Hakim An-Naisaburi, mmoja katika mahafidh, katika kitabu chake amepokea hadithi ya Abu Dahdah. Asema Abu Dahdah, siku moja tulikuwa tunakaa na Bwana Mtume, sallu ala nabi. Basi akaja bwana mmoja akasema, bwana Mtume, mimi nina shamba langu nataka kujenga ukuta pale, lakini kuna mtu ana viji mitende vyake vitatu, viwili vitatu hivi, nashindwa kujenga, na kuomba uniambie umwambie yule bwana aniuzie. Tumeelewana jamani mpaka hapo? Ana viji mitende vyake vidogo hivi, naomba umwambie tu niuzie ili nipate kuzungusha pale ukuta. Bwana Mtume yule bwana kama umemwambia, sema nimemwambia, lakini kakataa. Mtume akamwita yule bwana akamwambia kwa kumraghibisha, akamwambia muuzie wala kaljanna. Sallu ala nabi. Muuzie, utapata fedha yako na utapata nini? Utapata pepo. Wala kaljanna, kwa kinywa cha Bwana Mtume, kinywa ambacho hakisemi uongo. Wama yantiqu anil hawa, anamwambia sahaba muuzie na utapata pepo. Lakini yule bwana alikuwa kama mimi na wewe, ni mtu wa kidunia, kakataa. Kafanya nini ndugu zangu? Kakataa. Abu Dahdah yuko pale, yale maneno akasikia yule bwana ya Bwana Mtume, akaona du, huyu kapewa pepo nakataa. Ah, sikubali. Hakuambua yeye, lakini spidi yake ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni kalimu na Abu Dahdah. Pale pale akarudi nyumbani kwake kwa mkewe. Mkewe ana shamba kubwa, karithi kwa wazee wake. Akamwambia, atuhibina aljanna, mke wangu unapenda kuwa na kupata pepo? Akamwambia, ala, Hapa duniani mimi leo yangu ni kwenda peponi tu, unaniambia maneno kama hayo, kuna nini? Akamhadithia Mtume akasema kadha kadha kadha, yule bwana apewe na atakwenda peponi. Sasa unasema je? Akasema lile shamba letu kubwa mno lile tumpe yule bwana tumuuzie ili achukue yule mwingine. Yani Abu Dahdah anamwambia mke wake, shamba letu kubwa tumpe yule bwana mwenye shamba la duchu mitende mitatu minne, ili yeye sasa ile mitende ampe yule mwingine. Sijui mnanifahamu hapa? Ili amri ya Mtume itekelezwe. Mama kakubali. Mama kafanya nini yule? Kakubali. Basi akaenda kwa bwana Mtume Abu Dahdah akamwambia, naam, sisi tuna shamba pahala kadha zuri mno kubwa, mpe yule bwana na yule bwana mwingine apewe ili pepo sisi tupate. Basi pale pale Mtume kainama, kainua kichwa akasema nini? Kam min iqdin rahrah li Abi Dahdah fil janna, au kam min iqdin raddah li Abi Dahdah fil janna. Hapa nilipo naiona mitende mingi kocho kocho, ina makole yale yananing'inia mpaka chini, yako peponi kwa ajili ya nani? Abu Dahdah. Kwa ajili ya nani? Dahdah. Hawa ni masahaba, lakini angalia spidi yao ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa tofauti. Huyu yeye akili yake yote nini? Dunia. Na hii ndio akili yetu sisi ndugu zangu. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna ja'alna ma 'ala al-ardi laha, sisi tumejalia yaliyoko katika ardhi pambo la dunia, sio yenu nyie. Haya magari, majumba, ili ni pambo la dunia, sio letu sisi ndugu zangu. Lakini sisi tumebadilisha, tunataka sisi ndio atupambe haya magari, majumba, miti, madude gani, tunataka sisi atupambe. Lakini pambo letu sisi nini? Attaqwa ndio pambo letu sisi. Jamani, tunaelewana sijui hapa? Tumekuja katika mfano wa masahaba na spidi yao alfirari ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, tofauti mbingu na ardhi. Abu Dahdah pale pale kapua pepo tena kubwa kweli kweli mbele ya Mtume, namna kurudi kwake. Ndio maana Allah akasema nini? Inna sa'yakum la shatta, hakika spidi zenu, mahangaiko yenu yatakuwa yanatofautiana mbingu na ardhi. Hapa kuna watu hapa leo hii washasoma juzuu 2, 3 mpaka 4, na kuna watu wamesoma juzuu sura 10, na kuna mwingine hata siku walioshika msahafu haijui, wapo hapa hapa. Hapa kuna watu leo washasaidia maskini na mayatima, na kuna mtu hapa leo kashadhulumu muda huu, kakaa hapa anafikiria tu kwamba na kesho atanitambua kesho vile vile. Inna sa'yakum la shatta fafirru ila Allah. Tayib, alfirar tunatakiwa tuifanye kabla ya siku ambayo atasema mtu ya laitani qaddamtu li hayati, ole wangu mimi ningetanguliza spidi kubwa katika maisha yangu, leo ningefanikiwa. Atasema mtu maneno kama haya mbele ya Mwenyezi Mungu, ya laitani qaddamtu li hayati. Al-Imam Khalid ibn Ma'dan rahmatullahi alayhi, mmoja katika matabiina, bwana mkubwa kabisa, anatuambia sisi, asema iqbilu ila rabbikum urujan wa masakira wa makasira, iqbilu ila rabbikum urujan wa makasira wala tantadhiru al-afiya. Anasema rudini kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa kuna wengine watu wazima, mtu anaona kwamba mimi hapa nilipo tena saa hizi nianze kuswali suna na nini, si nitakufa, si nitachoka, siwezi mimi. Usiseme hivyo. Anakuambia Khalid al-Imam, iqbilu ala Allahi, rudini kwa Mwenyezi Mungu, urujan wa makasira, kwa uzima na hali ya kuwa mmevunjika vunjika, mwingine anaumwa mguu, mwingine kiuno kinamuuma, mwingine kapogoka hapa, mwingine hana kazi, mwingine kaachwa, mwingine, kila mmoja ana mashakili 101. Lakini katika yote hayo rudi kwa Mwenyezi Mungu. Asema wala tantadhiru al-afia, usisubiri kupata afya. Asema fa inna intidharaha batala, kusubiri kupata afya ni kupoteza muda. Si mnanielewa ndugu zangu? Sikuwa napiga kelele bure. Mimi hapa pengine wengine hawanifahamu, lakini na hakika Sharifu ananifahamu, labda pengine atakutafsirieni, maana wengine wanaona kama ninatapika tu hapa. Asema rudini kwa Mwenyezi Mungu kwa uzima na kwa kuuma, kwa mashaka na matatizo, rudi hivyo hivyo. Na Allah katika aya nyingine akasema nini? Kwamba wabtaghu fima atakumullahu ad-daral akhirah, itafuteni njia ya Mwenyezi Mungu katika vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa. Sio lazima uwe shekhe uje ukae hapo ndio useme kwamba na mimi ni katika Si lazima hiyo Sheikh. Kila mmoja hapa Mungu kampa njia ya kupita. Kuna mwenye kuweza kusoma Qur'ani vizuri, kuna mwenye kuweza kumsaidia mtu, kuna taxi driver hapa. Basi iko siku akimwona mtu mzee hana kitu amsaidie hivyo hivyo, na akimwona Sheikh anatembea njiani, Sheikh anakwenda wapi? Anakwenda katika mhadhara, basi itakuwa juu yangu mimi Sheikh, sadaka yangu, twende, anampeleka. Mwingine anachonga vitanda, jamani hapa kuna jeneza, lipo, nitachonga la pili mimi, langu mimi. Allah anasema tumia kile kitu Allah alichokupa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Leo watu wamefunga, angalia humu ndani wanafanya biashara, nunua tende, leta pale. Tumia kile kitu Allah alichokupa. Wabtaghi fi ma ataka Allahu dar al-akhirah. Allah katupa vitu si tofauti, tuko tofauti hapa. Kuna wengine wahasibu, kuna wengine wahandisi, kuna wengine matabibu, kila mmoja. Lakini katika hicho Allah alichokupa hicho, anakwambia tumia njia hiyo hiyo kurudi kwake. Sijui mnanifahamu jamani? Tayeb. Basi Khalid anatuambia aqbilu ala Allah, aqbilu ila rabbikum, rudini kwa Mwenyezi Mungu urujan wa makasira, wala tantadhiru al-afiya fa inna intidharaha batala. Kusubiri mpaka kitu fulani niwe mzima, nirudi, nipate mke, nipate kitu gani, nijue kusoma, huko ni kupoteza muda, anakwambia. Siku moja Al-Imam Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi alikuwa na mazikoni. Kule mazikoni kule akazikwa mtu mpaka maziko kamalizika. Wako juu ya kaburi pale, Al-Imam Hasan al-Basri kakaa na kijana mmoja hivi. Yule kijana naye anasikitika hivi, labda pengine jamaa yake alikufa au nini, mnyonge. Akamwambia, ya fata, kijana, ma tadhunnu, yani unadhania huyu aliokufa hapa kama Mungu atampa choice ya kuchagua atataka nini huyu? Kijana akasema, huyu atataka kurudi duniani, kwa sababu ndo hali ambayo kila mtu anaitaka hiyo. Aje atoe wasia, atoe mali yake, afanye kitu gani? Kaondoka ghafla, atataka kurudi duniani. Basi Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi akasema maneno mawili ya ibra sana na haya sikeni sana. Akasema qad fataha fala yafutuk au fala tafutuk. Qad fatahu, qad fatahu. Haya unaoyasema yashampita huyu, hawi tena kurudi. Sasa yasikupita na wewe. Jamani tumeelewana jamani? Yashampita huyu, keshazikwa, keshafukiwa, hakuna kurudi tena. Yasikupita na wewe, wewe unarudi sasa hivi. Nenda karekebishe. Fafirru ila Allah, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Na jambo la kusikitisha au hasara kwetu ni kwamba umri wetu ni mdogo. Asitarajie mtu atafika miaka mingi. Mtume akasema miaka yetu sisi wa a'maru ummati ma baina 60 wa 70, miaka yetu sisi ni 60 mpaka 70 tu, wa aqallu ma yujab dhalika, na ni wachache ambayo wanafika miaka hiyo. Wengi wanakufa miaka 25, 30, 40, kapata mchana 50 anakufa. Usitarajie hivyo. Toka spidi sasa hivi. Kila njia unaona wewe ya khairi na dalili za kushikamana na Allah, shikamana nayo. Shikamana nayo. Na Mwenyezi Mungu anakuambia kabisa, njoo kwangu dhiraa, mimi nitakuja kwako baa. Yani ukitoa mguu mmoja kwenda kwa Allah, Allah anakuja kwako miguu mitano au miguu 10 anakukaribia. Ukifanya hivi kunyanyua mkono, yeye anafanya hivi kwa mkono. Fafirru ila Allah, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Aya hii wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Mmoja katika salafu salih alikuwa akisoma usiku kucha. Kila akisoma wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lilmuttaqin, anarudia kucha nzima na huku analia. Asubuhi kijana akaja kumuuliza, ya Imam, mbona jana naona jambo la ajabu? Hii aya inasema habari ya pepo, kimbilieni katika pepo, pepo yenyewe pana, upana wake ni kama mbingu na ardhi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ardu, upana wake ni mbingu na ardhi, na sio mbingu kama utavyodhania wewe na mimi mbingu hivi. La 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 la. Allah anasema arduha as-samawat, muchi samai. Wa hunaka farqun baina as-samawati was-samaa. Tofauti upana wa pepo Allah akasema ni mbingu na ardhi, sio mbingu hii. Mbingu nyingi, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka huko kwenyewe huko zote upana wake ndio upana wa pepo huo. Sasa imamu anasoma na huko analia.
Kijana kamuuliza, hii aya nzuri hailizi, haihitaji adhabu, mbona lia? Akasema naam, nalia kwa sababu kila nikikumbuka upana mkubwa kama huu wa pepo, naona kwamba itakuwa haina maana yote hii pepo ikiwa mimi sitokuwa na sehemu ya kujibanza na menkakao. Sijui mmefahamu jamani? Naam. Labda nitoe mfano. Ukisikia Bakhresa ana sehemu huko beach kubwa, katika bichi mle mna vigari, mna mapembea, mna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe utafurahia? Haikusaidii kitu. Utapita kujisifu, Bakhresa ana kiwanja kule bana, ana kiwanja. Utafanya hivi? Mbona muongee, utafanya hivi? Haitakusaidia nini? Lakini siku akija kukwambia kwamba bwana wewe pale pembeni nimekukatia kidogo na wewe, utakuwa unakaa kaa jioni pale unapiga upepo. Basi hapo nao utaanza kufurahia kwa sababu umepata faida. Ndio hiyo pepo, huyo imamu alikuwa analia kwamba pepo kubwa mno, lakini itakuwa haina maana kwangu ikiwa sitokuwa na sehemu ya fanya nini? Kujibana. Hawa ni wacha Mungu hali ya juu kabisa, kajidogosha mpaka kajifanya kwamba yeye hana nafasi ya wapi? Ya peponi. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Tayib, sisi hasa watu leo tuliohudhuria hapa tumshukuru Mungu sana, tuna advantage ambayo wengine hawana. Alhamdulillah alamin. Al-Imam Rabi' ibn Sulaiman anasema idha futiha laka babul khair fa asri', ukifunguliwa mlango wa kheri fanya spidi kuingia katika mlango huo. Fala tadri mata yughlaqu alaik anka, we hujui lini mlango ule utafungwa. Hamjafahamu. Nitatoa mfano. Bwana una macho mazima, si kama mimi. Mimi nikivua hivi hata ninachokiona siwezi kuhadithia, maana mtakasirika ninachokiona. Inshallah. Ana macho yake. Akifungua msahafu atasoma Al-Baqara, asoma Al-Imran, akasoma Al-Anfal, asoma, hana haja ya miwani. Sasa aanze kutumia advantage hii Mungu aliompa sasa hivi kabla hujafika wakati akaanza kwamba pameandikwa nini hapa? Ngoja nipe miwani yangu, hebu nisomee kidogo. Hakuna muda huo shekhe. Sisi tunaelewana jamani? Tumia sasa hivi, Mungu kakupa. Tumeelewana eh? Kuna wazee wetu wa msikitini sasa hivi, mtu akitaka kurukuu unamwona anafanya anakunja uso kwa fikira na kula ndimu, alafu anatumia hivi ndo karukuu huyo. Wewe shekhe unarukuu hapa dakika 10 nzima umetulia kabisa, subhan rabbiyal azim, subhan, huna wasiwasi. Tumia sasa hivi kwa kurukuu mpaka Mungu akuone. Sijui mnanielewa jamani? Si tunajua mpango huu, tunaujua, lakini katika mambo ya sita kwa sita chumbani. Mtu akiingia mna anafanya mambo kwamba nikija kuwa mzee nitakosa hii, kwa hiyo nafanya kabisa. Asije tena akaja kuanza kutumia alkasusi, atumia madude gani. Sasa anafanya kabisa nguvu zote shekhe. Mpaka mama watu anauliza, unanikomoa? Ah, sikukomoi. Maana yake mimi si mchezo mimi. Sasa tumia hii kurudi kwa nani? Kwa Allah. Jamani tumeelewana eh? Msije mkasema natukana, situkani. Wanasema rauhul qulubi saa fasaa. Kidogo tu changamke, alafu turudi katika somo letu. Anakuambia Imam Rabi anakuambia nini? Ukufunguliwa mlango wa kheri, wewe ushafunguliwa. Wangapi wako barabarani kule hajui habari ya sala. Adhana anasikia lakini anaona kama anapigwa muziki, haji huku. Wewe unaingia msikitini, tumia nafasi hii, wengine hawana nafasi kama hii. Wewe Mungu kakupa rehema, kakufungua akili, kakupa lubu ya kuzingatia kwamba hapa kuna mhadhara, kuna maneno ya Allah anasema mimi nikae nisikilize. Mwingine ana upumbavu mtupu huu yuko nje kule. Tumia muda huu. Sisi tunaelewana jamani? Use the chance. Huwezi kujua utapata lini habari kama hii. Idha futiha laka babu alkhairi, mlango wa khairi kufunguliwa, fa asri, fanya haraka kutumia, fala tadri, hujui lini utafunga mlango kama huo. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi anasema innal khayla idha sharafa nihayat al-madad asra'a, wale farasi wanakwenda mbio wale, kila karibia kufika mwisho ndo wanakwenda spidi kali zaidi. Tumeelewana sijui? Mfano mzuri kila mtu anajua game ya football. Kile dakika 90 ikikaribia ndo speed inakuwa nini? Mbona mnajifanya kama mjui?
Spidi inakuwa vipi? Kali zaidi. Na pengine kama yule kocha alikuwa kakaa kitako labda Mourinho, basi ikifika dakika ile 80 mpaka lile benchi anaona linamunguza, hakai tena pale, kasimama. Na kusimama pia ikifika dakika 85 anaona hatosheki, anakwenda mbio, enda huku, kenda huku, hamkani, mara hivi, mara kakofisha na refa, mara kapiga nini ule muzi, anamuita refa, balaa moja kwa moja. Kwa sababu nini? Kwa sababu mwisho unakaribia. Jamani, mnanielewa sijui? Na mwisho wa dunia ndugu zangu unakaribia. Mwisho wa dunia unakaribia. Ibn al-Jauzi anasema kwamba farasi wakiona karibu na mwisho wanafanya haraka kufika. Fala takun al-khayla, fala takun al-khayla faaftana minka, usije ukajifanya kwamba farasi ana akili zaidi kuliko wewe. Au siwe hivyo ndugu yangu, yule mnyama. Lakini pia na unyama wake anajua kwamba pale ndio mwisho, anafanya haraka. Wewe Muislamu unazubaa katika kurudi kwa Allah. Usiwe hivi ndugu yangu. Fafirru ila Allah, fanyeni spidi kali ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Anaweza mtu akadhania kwamba huku kurudi kwa Allah kwatakiwa mtu kakosea hivi, alimshirikisha Mungu, kuna siku alizini, kuna siku alimdhulumu mtu, ndio afanye hivyo. Ndugu zangu, si kweli. Kurudi kwa Mwenyezi Mungu, mwanzo wa ibada, athnaul ibada, katikati ya ibada, mwisho wa ibada, kila dakika Allah anatuonesha. Kwa mfano katika ibada ya hija Allah anasema nini? Thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Watu washafanya hija, wame katikati ya ibada, ibada kubwa kabisa, anasema kusanyikeni na mumtake msamaha Mwenyezi Mungu. Tumtake msamaha kwa kosa gani? Sisi tuko Maka katika hija. Jamaa, mnanielewa jamani? Tusiwe kama Mourinho na Zidane tukasubiri dakika 80. Hamna. Dakika 40 wewe chacharika pale ndio urudi kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu saa yote refa anaweza kapiga kifirimbi akakwambia red card, mwisho wa siku wa maisha yako umefika. Muadh ni mmoja katika masahaba ambao Mtume anawapenda. Kamwambia siku moja, ya Muadh, inni la uhibbuka. Muadh, mimi ninakupenda Muadh, na kwa hivi ninakuhusia usiache kila unapomaliza kuswali kusema nini? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, nisaidie mimi nikutaje vizuri, nikuabudu vizuri. Bwana Mtume, mtu kamaliza kuswali tena afanye istighfar? Ndiyo, kwa sababu musaraha mkubwa zaidi. Si mnanielewa jamani? Maana watu wengine ukimwambia ewe namuogope Mungu bwana, anaanza una mimi Mkristo au? Bwana mche Mungu bwana. Ala bwana wewe, mbona mbona? Yaani anakuona kama unamtukana hivi. Kama unamwambia jambo ambalo halimhusu. Jamani tunaelewana jamani? Haya mambo aambiwa Muislamu. Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah. Enyi mlioamini, tubuni kwa Allah. Wanaoambiwa walioamini, si makafiri. Almusaraa katika kila kitu, hata kama ni muumini fanya kila kitu, basi vile vile rudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anamwambia bwana mtume uso kwa macho, ya ayuhan nabii, ewe nabii, ewe mtume, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu. Jamaa tunaelewana jamani? Kwani mtume ndio mtendaji wa madhambi? Hapana. Lakini spidi ile ya kurudi kwa Allah iwe kubwa anatakiwa. Naye mtume akasema kutuambia sisi, ya ayuhan nasu tubu ila Allahi fa inni atubu ilaihi fil yaumi mi'ata marra, enyi mlioamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu, mimi naleta toba kwake kwa siku moja mara 100. Yako wapi kwa sisi haya? Imamu akitoa salamu tu hapa mtu kashainuka huyo anaondoka zake. Ukimwambia subiri, ni kuna nini? Si swali? Bwana wewe vipi? Mbona huelewi? Mtume kasema kwamba mja anaposwali kisha akabakia katika sehemu yake anayosalia, maadama fi musallahu, wala malaika wanamuombea, wanamuombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, wala yazalu man tadharu as-sala, hawataacha muda wote ambao yuko pale mtu katulia. Naye anafanya hivi leo. Imamu akitoa salamu tu watu huu wameinuka, utasema walikuwa pale katika moto wanaungua. Na wakalilu mtamkuta mtu yuko pale nje na mkono wake anapeleka hivi. Vipi?
Ni istighfar. Na huku akili yake yote iko barabarani katika biashara yake. Maneno ambayo hata mdomoni hayavuki kwa sababu akili haipo. Akili iko kule. Lakini unamjua Mungu akimaliza kuswali mtu anamkuta katulia hivi. Dua anazoleta pale utasema kule alikuwa katika madhambi katika sala. Utasema vile. Ndio maana Mtume akamwambia Muadh, usiache Muadh, mimi nakupenda na ninakuhusia, usiache kuomba dua hii. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Wakati mwingine spidi yako, masahaba walikuwa wanakwenda spidi katika kurudi kwa Allah, hata kama spidi ile mwisho wake ni mauti. Sallu ala nabii. Anaweza mtu kusema kwamba lakini mimi nitaumia. Usijali kitu, kuumia kwako ni duniani, rehema kwa Allah. Mmoja katika masahaba akiitwa Umair ibn al-Hammam al-Ansari, Umair ibn al-Hammam al-Ansari, katika vita vya Uhud, wakati bwana Mtume anapanga vita, anazungumza habari ya vita, huyu bwana alikuwa pamoja na masahaba. Kijana. Mtume sallam akasema kwamba, akawaambia simameni, kuna pepo inatusubiri. Huyu bwana akasema bakhin bakh. Akasema nini bwana? Mbona mmeshakufa ghafla? Akasema nini? Bakhin bakh. Kiswahili sio tuseme labda si mchezo, akasema kama hivyo. Mtume akamuuliza, kwa nini umesema hivi? Yule kijana akasema kwamba nataraji mimi katika watu wa hiyo pepo hiyo. Mtume akamwambia nini? Innaka min ahli, wewe mtu wa peponi. Yule bwana alikuwa anakula tende ziko mdomoni, basi pale pale alitupilia mbali zile tende akaingia vitani. Angalia spidi aliyokwenda kuingia peponi. Akapigana mpaka akaua na mwisho kauawa. Kaenda wapi? Peponi. Angalia spidi kiasi cha kutafuna tende, kaona yeye haitoshi, hatosheki. Ile tende alikuwa mkononi kaona haimalizi, tupilia mbali, kaingia katika vita. Mwisho wake nini? Mwisho wake vita, mwisho wake pepo. Angalia spidi ile ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Jamaa, tunaelewana? Naona muda umekwenda sana, nifanye ili tumalize. Tayib. Musaraa, Bwana Mtume anatutaka mpaka wakati tunalala usiku, kabla ya kulala, maneno yake ya mwisho mwambie Mungu, mimi narudi kwako. Kuna biashara ya taxi, mtu unaendesha, una taxi, Sharifu kwa mfano una taxi wewe, unampa huyu bwana anaendesha endesha. Lakini ikifika usiku inabidi afanye nini? Akurudishie gari yako. Mzee, ufunguo huu na hii ndio leo. Kwa sababu ile gari nini? Ni yako. Siku ile akaitia ubabe kusema si nitapeleka kesho, utampiga. Bwana, hiyo gari isha kwako. Wewe yangu mimi, mbona tuelewani? Tumeelewana eh? Sasa sisi watu wa leo tunapolala usiku kwa kusikiza miziki na hali ya kuwa wengine wamezini, wanaendelea na janaba, wengine wamefanya kadha kadha kadha. Hakuna mtu anaomba dua ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ni kama yeye anajiaminisha kwamba si wa Mungu. Hali ya kuwa Bwana Mtume alimfundisha mmoja katika masahaba yake akamwambia hivi, unapolala sema hivi, Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika. Hakuna kwa kukimbia wala kwa kukimbilia isipokuwa kwako Allah. Mimi narudi kwako nafsi yangu. Kama nitakufa hapa Mwenyezi Mungu, ujue mimi katika mikono yako. Mtume kasema ikiwa utakufa usiku huo katika dua hiyo, wewe ni katika watu wa peponi. Jamaa, tunaelewana sijui? Tunaelewana? Weka akiba unapolala maneno haya kwa Mwenyezi Mungu. Fa in mitta min lailatika fa anta ala alfitra. Mtume kasema. Sasa tutaje wasila, kwa sababu sisi hapa najua wakati wa masuala kama yapo patakuja masuala. Sasa tufanye nini shekhe na sisi tufike daraja hiyo? Mara nyingi masuala yanakuwa kama hayo. Sasa shekhe umetuambia hivi, sasa tupite wapi? Tunaambizana kabisa. Tumia nukta kama tatu hivi kwa mapendekezo tu. Nyingine mashekhe watakwambieni. Mimi kama nilivyosema sijui kitu, nimekuja hapa kuzungumza maneno matatu tu, fafirru bas ndio ninajua mie. Mengine yote mashekhe masharifu watakuelezeni. Mimi sijui chochote zaidi ya hapo. Kwanza wasila, yani mambo ambayo utayatumia katika kujitahidi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Ili haya maneno tuliyozungumza yote yakusaidie, tumia mambo haya matatu. Kwanza, al-khawf. Al-khawf kwanza. Jitahidi kuwa unamwogopa Mwenyezi Mungu. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, ni kuacha yale aliyokukataza na kufanya yale aliyokuamrisha. Tumeelewana eh? Ehe. Na lolote lile baya unaloliona wewe dogo, hilo kwa Mwenyezi Mungu ndo kubwa. Na lile kubwa unaloliona kubwa kwa Mungu nothing hilo. Kama kuna jambo umelifanya katika maisha yako ukaona kwamba lakini mimi nitasamehewa mimi, basi jua kwa Mungu hiyo nothing. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe makosa yote. Akaja baadaye akaja kuvua shirki tena kwa mtu alikofa nayo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa al-khawf. Jambo la pili at-tamaa. Muabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa una tamaa. Nitapiga mfano mmoja. Kama una mtoto kijana wako, ukamwambia mwanangu, safari hii kama utapasi mtihani wako basi boda boda yako na kununulia mimi. Na vijana tunajua siku hizi labda mtihani pengine wa form 4. Watu baba unasemaje? Nasema hivi, kama utapasi mtihani wako huu ukapata division 1, ile boda boda ni yako wewe. Basi wallahi kijana huyu atafanya juu chini mpaka atafanya nini? Atapasi. Ndugu zangu, kweli si kweli? Naam. Sasa kwa sababu ile ni tamaa, umempa tamaa. Na wewe muabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu uwe na tamaa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ya kulipa wale unaofanya. Mimi nitakuthibitishieni kwamba sisi Waislamu wa leo hatuna tamaa kabisa. Hata hizi swala tunaswali kwa sababu tena ndio ipo tu. Katika hadithi ya Imam Bukhari, hadithi ya Abu Huraira maarufu, Mtume kasema hivi: man ightasala yaumul jumaa ghaslul janaba, siku ya Ijumaa mtu atakayekoga kogo lake kama vile akakoga janaba, kogo josho la kisheria, akakoga akaenda msikitini masaa matatu au manne kabla ya swala, mtu kama huyu Mtume kasema ni kama aliyetoa sadaka ngamia mzima. Na natumai watu wa Kigamboni ngamia mnamjua. Sisi kule Kariakoo ngamia wetu ni katika TV umuone, na pengine feki, si ngamia mwenyewe. Ukija msikitini hapa saa 3 asubuhi unaambiwa thawabu unopata ni kama umetoa ngamia mzima kutoa sadaka. Ukija saa 4, Mtume anasema, si mimi, ni kama mtu uliotoa sadaka ng'ombe mzima, ng'ombe yule ng'ombe umetoa sadaka wewe. Ukija saa 5 ni kama mtu uliotoa sadaka mbuzi au kondoo. Ukija saa 6 ni kama mtu uliotoa sadaka kuku, kokoriko. Ukija 6:30 ni kama mtu ambaye ametoa sadaka nini? Yai la kuku, yai lile. Ukija hapa Sharifu kishapanda hapa, ni kama mtu ambaye hujatoa chochote, umeingia hapa mkuja kusikiza hutuba tu, hakuna unachopata zaidi ya kutekeleza fardhi ya Mwenyezi Mungu. Tujiulize sasa ndugu zangu, tuna tamaa na thawabu hii sisi? Iko siku ulijiuliza wewe kama natamani mimi nitoe sadaka angalau ng'ombe leo ndio mapema msikitini? Iko siku hiyo? Wallahi alazim, mtu anakuja tena nasubiria hasa, anajua kwamba hapo wakianza wallahumma an jamii sahabat rasul al-mukhtar khususan minhum al-arba'at al-khulafa Abi Bakri wa Umar, Abi Bakri radiyallahu anhu. Sasa tayari twende. Tunaelewa jamani? Mwingine kena mbali zaidi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa sallimu alayhi. Akisikia hivi mtu anafanya nini? Ndio anakuja msikitini. Alikuwa pale dukani. Qul li billahi, semeni kweli kweli, huyu mtu anatamaa kweli kwa Mungu atapata kitu huyu? Atamaa. Ikiwa mtu anatoa ngamia mzima, wewe unakuja hapa unatuletea yai, wewe huoni haya? Pengine hata yeye utoe, unakuja hapa wewe na masuruali yako na mkanzu yako tu. Nimechelewa, sogea sogea, samahani samahani kidogo. Samahani, ulikuwa kwa wapi wewe dubu? Jamani tunaelewana sijui? Mtu kama huyu Sharifu ukimweka pembeni ukamwambia bwana wewe uko karibu hapa, wahi, ataanza kukujia uso. Kwani sala sijapata? Kwani khutba si nimesikia? Kwani yani yeye sasa hivi kishakuwa faqihi.
Anajua kama akipata raka ya kwanza ya Ijumaa kapata swala nzima. Kisha kuwa fakihi zamani, yeye ana ilmu kushinda watu wote. Yule mtume aliyosema ufike mapema hajui kitu, yeye ndo anajua huyo. Anakunja uso, kwani shekhe, kwani vipi? Jamaa tuko pamoja jamani? Muabudu Mwenyezi Mungu tamaan, uwe na tamaa. Hivi hivi huwezi kufika. Nukta ya mwisho ndugu zangu, musahabata salihin. Jaribu kusuhubiana na watu wema, jaribu sana kusuhubiana na nani? Na watu wema, hata kama wewe si mwema. Tumeelewana jamani? Mimi najua si mwema, lakini najitahidi kusuhubiana na masharifu hao, angalau na sisi tupate angalau ile harufu harufu ile. Maana ukipita duka la uturi, wewe nenda katika duka la mafuta mazuri, kakae kama saa nzima unajitahidi kuchagua chao, wallahi kutoka pale unanukia. Jamaa mnaelewa sijui? Nenda katika duka la uturi la perfume le ndani, jifanye kama unachagua chagua dakika 15 hivi nzima, mara hii sio, mara ndio, shika shika hivi. Wallahi kutoka pale unanukia. Na ukuna chochote. Sasa jitahidi kushikamana na watu wema. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, enyi waumini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wa kusema kweli, yani wacha Mungu. Kuwa pamoja nao, hukuambiwa uwe kama wao. Hukuambiwa kunu mina sadiq, jambo umeambiwa uwe pamoja nao. Maana sisi tunajijua wachafu si wengine. Jamaa tunaelewa jamani? Hukuambiwa uwe miongoni mwao, umeambiwa uwe pamoja nao tu. Hili lisikushinda ndugu yangu. Jitahidi, ukicheleza yule na kunyonyua, ukianguka na kuinua. Lakini ukiwa na mijirafiki mishenzi mishenzi hii na kina John na Antoni, wala ukianguka na kushindilia. Pameadhiniwa, hujaenda msikitini, basi ndo anafurahi maana uko pamoja naye. Jamaa tunaelewana eh? Ehe. Mwisho mnisamehe, muda umekuwa mwingi, na kuhusieni sana tushikamane na haya maneno na tujitahidi sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu katika kila namna ambayo tunaijua, kwa kila namna, kwa kila nukta. Na hakika ya kwamba ni kwamba hatujui lini mwisho wa maisha yetu. Zingatia hili. We hujui lini mwisho wako, hujui. Juzi tu hapa kijana mwenzetu mmoja Juma, kama hivi, kijana tu maskini ya Mungu, dereva, katoka nyumbani kwake alfajiri na hivi na hivi na pikipiki yake anakwenda kumchukua bosi. Kufika njiani kapigwa dafrau moja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafilia mbali. Kama hakuswali alfajiri ndo basi habari imetoka. Jamani tumeelewana sijui? Fafirru ila Allah. Narudia tena aya nilosoma mwanzo ya surati Nisai. Mwenyezi Mungu anasema walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusahum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khair lahum. Ya laiti kama Waislamu watatengeneza wakafanya yale wanaoamrishwa katika mawaidha, hiyo itakuwa ni bora kwao. Wa idha la atainahum min ladunna ajran adhima, tutawapa ujira mkubwa. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu si yangu mimi jamani. Wala hadainahum siratan mustaqima, tutaongoza njia iliyonyooka. Ikiwa nini? Fa'alu ma yu'adhuna bihi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisaa'il muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.